Asante.
Unaizungumziaje gemu yenu ya leo?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza mechi salama. Mchezo ulikuwa mgumu, ila sisi kama wachezaji tumefuata maelekezo tuliopewa na walimu wetu, ndio imesababisha tumeweza kuwini mchezo wetu wa marudiano.
Na unaiona wapi nafasi yenu ya kwenda kushiriki kombe la dunia?
Kwanza sisi kama wachezaji tumejiandaa. Mimi naamini timu yote itakao kuja mbele yetu tupo tayari kukabiliana nayo na tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Kila mechi kwetu ni fainali.
Mchezo wa leo ulikuwa na ugumu gani? Ulikuwa na ugumu kiasi gani kwa upande wako na kwa timu kiujumla?
Mchezo ulikuwa ni mgumu sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukimnini mwenzio unaweza ukapoteza mechi, ila sisi kama wachezaji tuliingia tukijiamini kwa sababu tayari tulikuwa tulishawafunga katika uwanja wao wa nyumbani. Tulikuja uwanjani kwetu tukijiamini kwamba tunaweza kufanya makubwa zaidi ya yale tuliyofanya katika uwanja wao. Ndio kama mlivyoona mechi imeisha, tumeweza kuwin game.
Na kuna maandalizi yoyote kuelekea gemu inayofuata na mnajua mpinzani mnayekutana naye ni nani?
Sisi kama wachezaji tunachojua kwamba timu yote itakao kuja mbele yetu tutakumbana nao. Kwa hayo mipango mingine naamini ni walimu watajua wapi tulikosea labda katika mchezo huu ili mchezo ujao tusifanye makosa kama yale. Kwa hivyo vitu vingine tunamwachia mwalimu. Mwalimu ndo atajua mechi ijayo tutacheza vipi na tutajipanga vipi zaidi ili kuweza kuwadhibiti wapinzani wetu.
Lolote unaloweza kuwaeleza Watanzania kuelekea nafasi yenu ya kufuzu kucheza kombe la dunia,
Kwanza tunaomba Watanzania watusapoti kwa wingi, wawe na imani na sisi, na sisi tunawaambia kwamba hatutawaangusha.
na mna support yoyote ambayo mnaipata kutoka serikalini au kwa uongozi wa juu?
Na tunashukuru sana serikali yetu kwa usimamizi wa mama yetu Mama Samia Suluhu. Wanatujali vizuri sisi kama watoto wa kike na wanazidi kutupa hamasa kadri siku zinavyozidi kwenda, mpira wa kike unakuwa zidi wa ushindani kwa sababu na wenyewe wanazidi kutupa hamasa sisi watoto wa kike.
Nikutakie maandalizi mema na game njema zinazofuata.
Nashukuru.
Kuna yoyote mwenye
Chochote kinaweza kutokea. Haijalishi kwamba walifungwa nyumbani, wanaweza kule wasiweze kufanikisha. Mimi naamini katika uwezo wao. Taifa Stars ina wachezaji wazuri, wana kila kitu cha mpira. Mimi naamini wakienda kule wakipambana, wakijikaza, lolote linaweza kutokea na wanaweza kuwin game.
Comment za mashabiki kwa Simon Msuva na Mbwana Ally Samatta kwamba hawajitumi uwanjani. Kwa kwako umezipokea vipi kama ni miongoni mwa makapteni kama Mbwana Samatta?
Kwa kweli hapo no comment. Sijui cha kukielezea hicho kwa sababu sijaona.
ipo siku tutamuona Irene akicheza nje ya taifa la Tanzania.
Inshallah Mungu akijalia kila kitu kinawezekana katika mpira. Sio kwamba leo umeniona hapa nitaishia hapa hapa. No, kadri siku zinavyoendelea kwenda na nikiendelea kuongeza juhudi, naamini ipo siku atakuwa sio Irene tena wa hapa, atakuwa tena ni Irene ametokea sehemu nyingine. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumuomba Mungu na subira
Unawaahidi nini labda Watanzania?
Michuano inayoendelea, yeah.
kwenye hicho. Mimi nawaahidi kwamba nitapambana na one day yes watanisikia Irene yupo nchi nyingine tofauti.
Sababu imekuwa.
Watanzania wengi walitegemea kukuona ukiwa na kikosi cha timu ya taifa Twiga Stars kinachowakilisha Tanzania kwenye michuano ya COSAFA. Lakini tunakuona ukiwa hapa na mchezo dhidi ya Eritrea. Nini haswa ambacho kinaendelea?
Kusema kwa kweli hapo kila kitu kina mipango. Kwa mimi naamini kocha ameona naweza kuja kucheza hapa. Kwa hapa ndipo napostahili kwa sasa hivi. Kwa siwezi kusema mimi nataka nikacheze kule. Kocha yeye ndio anaona huyu hapa atatusaidia au wapi. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu pia kuwa hapa. Sababu kuna wengine hata hapa hawajafika. Kwa kama washabiki wanatamani, mimi nawaahidi ipo siku wataniona kule. Muda wangu ukifika.
Shukrani.
Nashukuru.